Tamko la asasi za kiraia kuhusu mswada wa mabadiliko ya sheria mbalimbali zinazoongoza asasi za kiraia hapa nchini. Utangulizi. Ndugu waandishi wa habari, sisi asasi za kiraia kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu tumekutana leo hapa jijini Dar es Salaam katika mkutano wa dharura ulioandaliwa kwa pamoja na Baraza la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali, Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu na Chama cha Mashirika Yasiyo ya Kiserikali Tango. Lengo kuu ni kujadili kwa pamoja mswada wa mabadiliko ya sheria mbalimbali zinazoongoza asasi za kiraia na baadaye kufikisha kilio chetu kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ili waweze kurekebisha vifungu ambavyo kama mswada utapita kutakuwa na mazingira magumu ya utendaji kazi wa asasi za kiraia ukiwemo kufutwa na kwa baadhi ya asasi hapa nchini. Kuhusu mswada, mnamo tarehe 30 Mei 2019 katika hati ya dharura serikali iliwasilisha mswada wa mabadiliko ya sheria mbalimbali katika nchi yetu. Mswada huu uliwasilishwa kwa dharura, umezua sintofahamu na taharuki kwa zaki za ndani na nje ya nchi, na huenda lengo hili lilikuwa kushirikisha azaki ambao ni walengwa wakuu wa mswada huo. Miongoni mwa sheria hizo ni sheria ya mashirika yasiyo ya serikali ya mwaka 2002, sheria ya jumuiya za kijamii, sheria ya mabaraza ya wadhamini na sheria ya makampuni ya mwaka 2002. Sheria hizi nne ni miongoni mwa sheria kuu zinazoongoza asasi za kiraia nchini. Tarehe 21 na 22 mwezi Juni mwaka 2019 baadhi ya azaki ziliwasilisha maoni yetu mbele ya kamati ya bunge mjini Dodoma. Leo tumekutana hapa kwa dharura ili kujadili mapendekezo yetu na kuhabarisha umma kuhusu mswada huo.
Kutokana na uchambuzi wa awali uliofanyika au uliofanywa na asasi za kiraia zaidi kwa sasa karibu asasi za kiraia 300. Awali tulianza na wanachama wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu, lakini sasa hivi tumeongeza na wengine ambao sio wanachama wa mtandao. Kwa hiyo tunapozungumza sasa hivi uchambuzi wa awali uliotoka katika mashirika kadhaa kwa mswada huu, ikiwa ni kuhakikisha kwamba angalau tunapata maoni ya wadau wote ambao wanahusika na sekta hii. Miongoni mwa changamoto hizo ni kuminywa kwa uhuru wa azaki nchini kinyume na katiba pamoja na mikataba mbalimbali ya kimataifa ambayo Tanzania imeridhia. Msajili wa NGO amepewa mamlaka makubwa bila kudhibitiwa ya namna ya kusimamia asasi za kiraia, ikiwa ni pamoja na kufuta usajili wa azaki pasipo kufuata utaratibu wa kisheria. Manake kisheria ni kwamba kwa sasa hivi tunavyofahamu, ili uweze kufuta asasi za kiraia lazima bodi ya NGO ndio ikae na kuridhia kufutwa huko. Changamoto kubwa ambazo tunaziona katika mswada huu ni kama ifuatavyo. Kwanza, mswada huu utazitaka asasi za kiraia zote zilizosajiliwa chini ya sheria ya makampuni ambayo hayakuomba hati ya kukubaliwa kufanya kazi kama mashirika yasiyokuwa ya kiserikali chini ya sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali ya mwaka 2002 yatatakiwa kufanya kazi kama makampuni ya kibiashara kwa mujibu ya sheria ya makampuni, na iwapo yatashindwa kufanya hivyo ndani ya muda wa miezi miwili yatafutiwa usajili. Pili, mswada unaopendekezwa unafuta tafsiri iliyopo ya neno shirika lisilokuwa la kiserikali na kuleta tafsiri mpya ambayo haitambui nyanja mbalimbali ikiwemo swala la utetezi wa haki za binadamu, ulinzi wa haki za binadamu na maeneo mengine yote, kwa mfano wanaoangalia maslahi ya watu wenye ulemavu, masuala ya ajenda Na maeneo mengine yote. Kwa maana yake nini? Ni kwamba tafsiri hii itakwenda kuyaacha mashirika mengi sana ambayo yanafanya kazi kubwa katika taifa hili bila kuwa sehemu ya NGO katika taifa letu. Haijumuishi pia makampuni yasiyokuwa na hisa ambayo hayategemei faida, company limited by guarantee, not having a share capital. Makundi madogo madogo ya uwezeshaji kama vikoba pia yao yametupwa nje. Mashirika ya dini ambayo yana taasisi mbalimbali pia hayatakuwemo. Katika sauti hiyo hiyo, tafsiri ya neno kampuni imeminya kuhakikisha kuwa mashirika yasiyo ya kiserikali hayawezi tena kuwa makampuni yasiyokuwa na hisa ambayo hayategemei fidia. Katika lugha hiyo hiyo, neno charity kwa Kiswahili tunaita mashirika ambayo yanajitolea, hayakuwekwa neno, utafsiri hii haikuweka wazi. Wote tunafahamu kwamba asasi za kiraia ni mashirika ambayo yanajitolea. Ukiangalia tafsiri ya nchi zingine, neno mashirika ambayo si ya kiserikali, si ya kisiasa, lakini pia yanayojitolea huwa ipo, lakini kwa ya kwetu sasa hivi neno yanayojitolea haipo. Kwa hiyo ni changamoto kubwa tunayoiona kubwa ni kwenye kutafsiri maana ya nini, maana ya asasi za kiraia. Swala lingine ni mswada huo unaongeza kifungu ambacho kinafuta usajili wa mashirika, kifungu cha 8A yasiyo ya kiserikali ambayo yamesajiliwa chini ya sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali NGO Act, ambayo hayajajumuishwa kwenye tafsiri hii mpya. Kwa mfano, kama tafsiri hii mpya ikitoka sasa, sisi tunaofanya haki za binadamu au nini, tafsiri haijaguza lolote, haki za binadamu haijaguza jambo lolote. Kwa tafsiri hii mpya ikitoka, maana yake unaweza ukajikuta wewe moja kwa moja haupo kwenye tafsiri ya neno NGO na mengine mapya. Kwa ndani ya miezi miwili mswada huu ukipita, maana yake mashirika, maelfu ya mashirika yanaweza kujikuta si mashirika tena yaliyosajiliwa katika taifa letu. Kwa hiyo ni muhimu sasa njia mbadala zitolewe kwa mashirika haya halali kuhakikisha kwamba kwanza, je, kurizika kama hiyo tafsiri ni sahihi. Ndio maana tumeanza kwanza na kuhoji tafsiri. Pengine tafsiri ikirekebishwa vizuri, basi tutakuwa tumeondoa ile tatizo la mashirika mengi baadaye kujikuta yamekuwa si mashirika kwa sababu ya tafsiri hii finyu.
Ndugu wanahabari, wito wetu kama asasi za kiraia, kutokana na changamoto hizo zilizoainishwa pamoja na madhara ambayo yanaweza kutokana na mswada huu kupitishwa kuwa sheria, sisi asasi za kiraia tunapendekeza yafuatayo. La kwanza, tunawaomba wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuusoma kwa makini na kuuelewa mswada huu, na hatimaye watakapokuwa ndani ya bunge waweze kutoa mapendekezo ya kurekebisha na kuboresha vipengele vyote vinavyoathiri azaki nchini. Pendekezo la pili, sisi asasi za kiraia tunaomba mswada huu uondolewe kwenye hati ya dharura na tushirikishwe katika hatua zote, ikiwa pamoja na kukusanya maoni yetu na maoni hayo kuzingatiwa. Sisi asasi za kiraia ndio wadau na waathirika nambari moja wa mswada huu. Pia tunaomba wadau wote wa ndani na nje kushikamana kwa pamoja na kupaza sauti zetu ili kuhakikisha mswada huu haupiti na kuwa sheria. Pia endapo mswada huu utapitishwa kama ilivyo sasa na kuwa sheria, sisi asasi za kiraia tupo tayari kwenda mahakamani kuupinga kwa kuwa athari zake ni kubwa kuliko manufaa. Mwisho, rai yetu ni kwamba mchakato wa kuletwa kwa mswada huu umekuja kwa hati ya dharura, hivyo haukuwa na ushirikishwaji wa wadau, na tunadhani na pia tunapendekeza mchakato huu usitishwe na badala yake wadau washirikishwe vya kutosha ili kupata maoni yao.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri.
Ajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.